Mpendwa mtazamaji wa televisheni yetu ya Tumaini, karibu katika kipindi chetu cha Ijue Liturujia ya Kanisa Katoliki, na kama kawaida anayekuletea kipindi hiki ni mimi Padre Clement Kihio kutoka idara ya liturujia, Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, tukiongozwa na fundi wetu wa mitambo Simon Peter. Na kabla hatujaendelea na kipindi chetu, tuanze kwa sala. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amina. Uje Roho Mtakatifu, uzienee nyoyo za waamini wako, washa mapendo yako, peleka Roho wako, vitaumbwa upya na nchi zitageuka. Tuombe. E Mungu uliyefundisha nyoyo za waamini wako, ukiwaletea mwanga wa Roho wako Mtakatifu, tunakuomba utuongoze na yule Roho, tupende yaliyo mema, tupate daima faraja zake. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amina. Mtazamaji mpendwa, tunaendelea na mada yetu ya asili ya majina ya Kikristo, na katika vipindi vilivyopita tuliona asili yake ndani ya Biblia, tukaona tangu Adamu na Eva, tukaona jinsi majina yalivyobadilishwa, yalivyohifadhiwa katika koo au katika nasaba. Sasa leo tugusie mabadiliko ya majina au kuongezewa jina, na vile vile tutaona majina mawili. Yote haya ni ndani ya maandiko matakatifu. Kubadilisha jina ni jambo la kawaida sana katika maandiko matakatifu na katika mapokeo ya Kiyahudi. Jina jipya linakuja na maana mpya au wajibu mpya ndani ya jamii. Vile vile jina jipya linaweza kuja kwa sababu ya wito wa Mungu au kwa sababu Mungu ameingilia kati, amependa jina lako libadilike au kubadilisha majukumu yako. Tuanze na jina la Abraham pamoja na Sarai mkewe. Tunaona katika maandiko matakatifu huyu tunayemwita Abrahamu alikuwa anaitwa Abraham, lakini Mungu anapomtokea anamwambia, wewe hutaitwa tena Abraham, bali jina lako litakuwa Abrahamu. Kwa sababu gani? Kwa sababu utakuwa baba wa mataifa, utakuwa baba wa mataifa mengi. Kwa hiyo kumbe jina limebadilika kwa sababu amepewa majukumu mapya au hadhi mpya na kuwa baba wa mataifa mengi. Na anaambiwa na mkeo hutamuita tena Sarai, bali utamuita Sara. Hiyo tunasoma katika kitabu cha Mwanzo sura ya 17 aya ya kwanza hadi ya 16. Naenda pale, jaribu kusoma uone jinsi hayo mabadiliko yalivyotokea. Mabadiliko mengine ya jina yanatokea kwa Yakobo ambaye alikuwa anaitwa ambaye baadaye aliitwa Israeli. Halafu kuna mtoto wa Yakobo vile vile ambaye aliitwa Benoni, lakini baadaye akaitwa Benjamini. Sasa imekuwa kuwaje kwamba malaika alimtokea huyu Yakobo usiku kucha, wakawa wanapambana, na baadaye akamgusa kwa uvungu wa paja lake akatenguka, lakini ile asubuhi bado akawa anang'ang'ana kupigana. Kwa hiyo baada ya haya mapambano ya usiku mzima, Mungu anamwambia huyu Yakobo, wewe jina lako sasa unaitwa Israeli. Asema jina lako hutaitwa tena Yakobo bali Israeli, kwa kuwa umekuwa hodari juu ya Mungu, utawashinda wanadamu. Tunasoma kitabu cha Mwanzo sura ya 32 aya 28. Utawashinda wanadamu. Mpaka leo Israeli tunaiona ilivyo. Kwa hiyo kumbe ilikuwa ni jina linalobeba ujumbe wa kinabii, utawashinda wanadamu. Kwa hiyo badiliko la jina linakuja pia Kwa mwana wa Yakobo wa mwisho ambaye alizaliwa katika uchungu wa kifo. Mama yake yule Rahel, Rachel, tunaweza kusema Rachel, Raheli yule alimzaa katika uchungu wa kifo, na anapomzaa anamuita Benoni. Maana yake nini? Maana yake mwana wa huzuni yangu au mwana wa bahati mbaya. Kwa hiyo mama anampa jina hivyo, na anapomaliza anakata roho, anafariki dunia. Lakini baba yake akaona si vema mtoto huyu kuitwa Benoni, bali akamwita Benjamini. Maana yake mtoto wa bahati nzuri, sio bahati mbaya, ni bahati nzuri. Tunasoma katika kitabu cha Mwanzo sura ya 35 aya ya 18. Kwa hiyo tunaona umuhimu wa kubadilisha jina lenye maana mbaya au maana isiyopendeza na kuwa katika maana nzuri. Kwa hiyo kutoka kwa mwana wa bahati mbaya anaitwa mwana wa bahati nzuri, mwana wa mkono wa kuume. Kwa hiyo kuna ulazima kumbe wa kubadilisha jina kama jina lako sio jina linaloleta maana nzuri. Mwingine ni Yusufu. Yusufu yule wa kule Misri, aliyeuzwa kule Misri. Yeye baada ya kuwekwa gerezani, baadaye akatafsiri ndoto za mfalme kwamba kuna miaka 7 ya nini, miaka 7 ya nini, baadaye akatafsiri vizuri. Na Yakobo, yule mfalme, yule Farao wa Misri anampa jina jipya, anamwambia umeitwa Zaphnath-Paaneah. Na kwa kupewa jina hilo anafanywa kuwa gavana wa Misri na anatembea nchi nzima kuiongoza Misri nao. Baada ya mavuno mpaka ndugu zake kule kutoka wana wa Yakobo wakaja wakakutana naye. Kwa hiyo unaona amebadilisha jina na akabadilisha na hadhi yake kutoka kuwa mtumwa, kutoka kuwa mfungwa kuwa gavana wa nchi nzima. Huyo ni Yusufu ambaye alipewa jina la Zaphnath-Paaneah. Mwingine ni Hoshea. Unajua kwamba Hoshea ni mmoja ya wale vijana wawili, Hoshea pamoja na Caleb, ambao walitumwa kwenda kufanya uchunguzi katika nchi ile ambayo ni ya ahadi. Ukaenda wakachunguza kwamba je, wanawezaje kuivamia na kuingia. Na wanaporudi baadaye anapewa sasa jina jipya, badala ya kuitwa Hoshea anaitwa Yoshua. Maana yake anapewa mamlaka mapya ya kuiongoza nchi ile, ya kuongoza wana wa Israeli kuingia katika nchi ya ahadi. Anachukua madaraka ya Musa ya kuwaongoza wana wa Israeli. Kwa hiyo jina lake linabadilika kutoka Hoshea linakuwa Yoshua. Kwa hiyo tunaona, tunasoma katika kitabu cha Hesabu sura ya 13 aya ya 16. Kwa hiyo ni jina jipya na majukumu mapya. Wengine tunaowaona kuna anaitwa Naomi. Yeye mwenyewe Naomi anabadilisha jina lake, anasema mniite Mara. Kwa nini? Ilikuwa kuwaje? Huyu Naomi unaambiwa kwenye nchi ile kulikuwa na njaa, nchi ya Israeli kulikuwa na njaa, wakahamia wakaenda Moabu, yeye na mume wake na watoto wake wawili. Lakini bahati mbaya mume wake akafariki, akabaki na watoto wake wale wa kiume wawili, wakaoa. Baadaye wale watoto nao wakafariki. Kwa hiyo akawa ni mama mwenye uchungu. Sasa baadaye anaposikia kwamba kuna mavuno katika nchi yake, anarudi katika nchi yake, na wanawake wanashangaa, huyu siye Naomi? Wanajiuliza, huyu siye Naomi? Anasema, msiniite Naomi, niiteni Mara, kwa sababu Mungu Mungu hakumtendea vyema. Mungu amenitenda kwa uchungu, na alitoka nikiwa nimejaa. Maana yake alikuwa na mume wake, alikuwa na watoto wake, lakini Bwana amenirudisha mikono mitupu. Amerudi hana bwana na hana watoto, bali amerudi tu na wale wakwe zake, wale wake wa watoto wake waliofariki. Kwa hiyo ni mtu mwenye uchungu, anasema msiniite Naomi, niiteni Mara. Kwa hiyo ina maana ameingia kwenye uchungu, jina limekuja kutokana na huu uchungu. Tunasoma katika kitabu cha Rutu sura ile ya kwanza aya ya 19 hadi ya 21. Lakini ili ufahamu vizuri, soma kabisa kuanzia aya ya kwanza hadi ya 21, sura ile ya kwanza aya ya kwanza hadi 21. Mwingine ni Gideoni, yeye anapewa jina la Yerubaal. Baali ni mungu wa kipagani, na huyu Gideoni anaenda anamvunja lile lisanamu la huyu mungu wa kipagani, na wale watu wakampa jina sasa, wakamwita Yerubaali, maana yake ameharibu hili lisanamu la kipagani. Wanasema Baali na atete naye kwa sababu amebomoa madhabahu yake. Tunasoma katika kitabu cha Waamuzi sura ya 6 aya ya 32. Kwa hiyo jina limebadilika kwa sababu ya kitendo alichotenda. Ni kama amechukua wajibu mpya, amechukua sura mpya ya maisha yake ya kuharibu hii miungu ya kipagani. Mwingine tunawasikia wakina Shadraka, Meshaki, Abednego. Na hapo hapo kumetokea mabadiliko ya majina. Haya majina yanahusiana na miungu ya Babeli: Belteshaza, Shadrach, Meshaki na Abednego. Majina haya yalitolewa kwa wale vijana ambao waliingizwa kwenye tanuru la moto kutokana na utabiri wa Danieli, na baadaye wakaonekana kwamba inakuwaje, mbona wanaona kama kuna malaika wanatembea nini na nini. Kwa hiyo yakatolewa majina ya hayo, Abednego, Meshaki na Shadrach. Tunasoma katika kitabu cha Danieli sura ya kwanza aya ya 7. Tunaona hayo mabadiliko katika Agano la Kale, lakini vile vile hata katika Agano Jipya tunaona kwamba kuna mabadiliko ya majina. Tuanze na jina la huyu anaitwa Simoni Petro. Jina lake ni Simoni, lakini baadaye anaongezewa jina linaitwa Petro au mwamba au Kefa. Kwa hiyo Yesu baada ya huyu Petro kuuliza, hivi watu husema kwamba mimi ni nani? Wengine wakasema Elia, huyu anasema hivi, huyu, lakini ninyi wasema ni nani? Wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Asema, kwa hiyo jina lake linabadilika sasa, wewe ndiwe Petro. Maana yake wewe ndiwe mwamba. Petro ni jina la Kilatini Petrus, lakini Kefas ndio Kigiriki. Kwa Petro na Kefas ni kitu kimoja, maana yake mwamba, yani wewe ndiwe mwamba. Kwa hiyo mtu anaitwa Petro anaitwa mwamba. Lakini kwa nini asema juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu? Na mpaka leo kanisa limejengwa katika msingi wa Petro. Kule Vatican alipozikwa, nasema kanisa Katoliki la Roma, kwa sababu Petro amezikwa pale Roma na Baba Mtakatifu anaendelea kukalia kiti hiki cha Petro. Kwa hiyo kanisa limejengwa katika Petro, katika huu mwamba. Tunasoma katika kitabu cha Mathayo, katika Injili ya Mtakatifu Mathayo sura ya 16 aya ya 17 hadi ya 18. Tunaona vile vile wana wawili wa Zebedayo, Yakobo pamoja na ndugu yake Andrea, wanapewa jina la Boanerge, maana yake wana wa ngurumo. Boanerge, wana wa ngurumo. Kwa nini aliwaita hivyo? Tukasome Injili ya Mtakatifu Marko sura ya 3 aya ya 17. Kwa nini wanaitwa hivyo? Haijaelezwa kwa undani, lakini cha msingi kwamba wamepewa majina hayo.
Vile vile kuna huyu anaitwa Yusufu au tumezoea kumuita Barnaba, fahamika zaidi kwa Barnaba, lakini mwanzoni jina lake hasa ni Yusufu au Yosefu. Kwa hiyo huyu Yosefu Mlawi kutoka Kupro ambaye mitume walimuita Barnaba, maana yake mwana wa faraja. Huyu aliandamana na Paulo kwenda kuinjilisha mataifa. Tunasoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 4 aya ya 36. Kwa hiyo akawa ni mfanyakazi mwenza wa Paulo, akawa ni mtoa faraja kwa Paulo katika mizunguko yake ya kueneza Injili kwa mataifa. Kwa hiyo jina hili linaunganishwa na kazi yake ile ya kuinjilisha na kusaidia uinjilishaji wa mataifa. Hebu tuone sasa katika ile Agano la Kale na Agano Jipya majina yapi sasa, machache tu tutayataja ambayo yana huo mbadiliko. Kuna Abram akawa Abrahamu, au tumezoea kusema Ibrahimu katika lugha ya Kisemiti. Abram, Abrahamu. Tunasoma kitabu cha Mwanzo sura ya 17 aya ya 5, na aliyempa jina hilo ni Mungu mwenyewe. Kuna Azaria ambaye baadaye aliitwa Abednego, ambaye tunasoma katika kitabu cha Danieli sura ya 1 aya ya 7, ambaye aliyempa jina hilo ni Ashpenazi, yule mkuu wa ile miungu ya kipagani. Mwingine ni Benoni ambaye alikuja kuitwa Benjamini, ambaye alipewa jina na baba yake Yakobo. Tunasoma katika kitabu cha Mwanzo sura ya 35 aya ya 18, ikimaanisha mwana wa faraja. Kuna Danieli aliitwa Belteshaza, naye amepewa jina hili na Ashpenazi. Tunasoma katika Danieli 1:7. Kuna Gideoni aliitwa Yerubaali kwa sababu alivunja lile jisanamu la kipagani. Tunasoma katika kitabu cha Waamuzi sura ya 6 aya 32. Mwingine ni Hanania aliitwa Shadrach, naye alipewa jina hilo na Ashpenazi. Tunasoma katika Danieli 1:7. Kuna Hoshea akaitwa Yoshua, huyu amepewa jina hili na Musa, napatikana katika kitabu cha Mwanzo sura ya 13 aya ya 16. Kuna Yakobo akaitwa Israeli, huyu amepewa na Mungu, tunasoma katika kitabu cha Mwanzo sura ya 32 aya 28. Kuna yule Yusufu wa Misri, yule aliye wa Misri anaitwa Zepenath Penea, huyu amepewa jina hilo na Farao. Tunasoma katika kitabu cha Mwanzo sura ya 41 aya ya 45. Kuna Naomi mwenyewe alijiita Mara, tunasoma katika kitabu cha Rutu sura ya 1 aya 20. Kuna Sarai anaitwa Sara, Mwenyezi Mungu alimpa jina hilo, tunasoma Mwanzo 17 sura ya 5. Kuna Simoni aliyeitwa Petro au Kefa au Mwamba, Yesu alimpa jina hilo, tunasoma katika Mathayo sura ya 16 aya 18. Kuna hawa wana wawili wa Yakobo, wana wawili wa Zebedayo, Yakobo na Yohane. Hawa wanaitwa Boanerges, maana yake wana wa ngurumo. Tunasoma katika Marko 3:17. Vile vile kuna huyu Barnaba, Yusufu anaitwa Barnaba, tunasoma katika Matendo ya Mitume sura ya 4 aya 36. Kwa hivyo unaona mabadiliko ya majina. Kwa hiyo kumbe katika maisha, hasa katika Ukristo, kuna mabadiliko ya majina. Mtu anaweza akaenda na jina lake la zamani kubatizwa, anapewa jina jipya. Ni kitu cha kawaida, unapewa jina jipya kwa sababu unavaa utu mpya, unamvaa Kristo na unapewa wajibu mpya katika hii imani mpya unayoingia. Kwa hiyo jina jipya lina maana. Hata Baba Mtakatifu anapopewa cheo kipya, Mfano huyu Francis tunajua kwamba alikuwa anaitwa Bergoglio, alibadilisha akaitwa Francisco. Tunaona yule Benedict wa 16 alikuwa anaitwa Joseph Ratzinger, akabadilisha akachukua jina jipya na cheo kipya na majukumu mapya. Hata baadhi ya mashirika ya kitawa wanabadilisha majina, ile jina lake la zamani anapewa jina jipya la kitawa. Kwa hiyo kumbe kubadilisha jina kuna maana katika imani yetu ya Kikristo. Vile vile tukiangalia katika Biblia kuna watu ambao wana majina mawili, na majina haya vile vile inawezekana ni Mungu au tunaona tu wanaitwa hivyo. Tuanze na Solomoni, yule mfalme Solomoni tunamfahamu, mwana wa Daudi. Tunajua kwamba huyu Solomoni mama yake alikuwa ni Bathsheba, mke wa Uria, na baada ya mtoto wake yule wa kwanza kufa, huyu Bathsheba alipata mtoto huyu wa pili. Alimzaa ni kama katika uchungu fulani hivi yaliyotokea huko nyuma, lakini Daudi anaenda anamfariji, anampa faraja huyu mkewe Bathsheba. Na tunaambiwa kwamba Mungu akampenda huyu mtoto, akasema aitwe Yedidia. Kwa hiyo Solomoni jina lake ni Yedidia alilopewa na Mungu, ni kama faraja katika kumfariji huyu Bathsheba ambaye yalimpata huku nyuma baada ya mume wake yule Uria kufariki na mtoto huyo wa kwanza kufariki. Tunasoma katika kitabu cha pili cha Samueli sura ya 12 aya 24 hadi 25. Mwingine ni Hadasa ambaye vile vile aliitwa Esther. Sasa hii tunapata katika kitabu cha Esther. Tunaambiwa kwamba kulikuwa na mtu anaitwa Mordekai ambaye ni Myahudi ambaye alikaa na binti ambaye hana wazazi ambaye aliitwa Hadasa. Lakini tunaambiwa vile vile aliitwa kwa jina la Esther. Kwa tunaona kuna majina mawili, anaitwa Hadasa lakini vile vile anaitwa Esther. Hiyo ni katika Agano la Kale. Hebu tuguse kidogo vile vile katika Agano Jipya. Katika Agano Jipya tunaona kuna Tomaso aitwaye Pacha. Kwa tunaona ni Tomaso lakini vile vile anaitwa Pacha. Didymus. Didymus ndio Pacha. Kwa nini anaitwa Pacha haijaelezwa, lakini tunachojua alikuwa ni majina mawili, Tomaso aitwaye Pacha. Katika ile stori ya ufufuko kwamba wenzake wako ndani, Yesu akawatokea, baadaye akaambiwa tumemwona Bwana, akakataa akasema, nisipomwona na kuweka kidole changu katika makovu yake na mkono wangu katika ubavu wake, mimi si sadiki hata kidogo. Huyu ni Tomaso aitwaye Pacha. Kwa hiyo kumbe ana majina mawili. Mwingine ni Yohane Marko, anaitwa John Mark. Yohane Marko. Huyu Yohane Marko ndiye mwandishi wa Injili tunayoita Injili ya Mtakatifu Marko. Sasa inaelezwa kwamba majina yake yalikuwa ni mawili, Yohane aitwaye Marko. Kama tunavyosoma, baada ya siku kadhaa Paulo alimwambia Barnaba, na turudi tukawatembelee ndugu katika kila mji tuliouhubiri neno la Mungu. Bwana na aone jinsi walivyo. Barnaba alitaka kumchukua pamoja nao pia Yohane aitwaye Marko. Tunasoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 15 aya ya 37. Kwa hiyo hapa inaonyesha kwamba ni Yohane lakini aliitwa vile vile Marko. Kwa hiyo huyu ndiye mwandishi wa Injili tunaoita Injili ya Marko. Mwingine katika mitume ni Lawi ambaye anaitwa Matayo. Lawi Matayo, tunajua kwamba ndio huyo huyo. Kwa hiyo mwandishi wa Injili tunaita Injili ya Matayo alijulikana kwa majina mawili, Lawi lakini vile vile Matayo. Anaitwa Lawi mwana wa Alfayo. Kama tunavyosoma katika Injili ya Mtakatifu Luka sura ya 5 aya 27 na vile vile Marko 2:14.
Ikawa alipokuwa akipita, alimwona Lawi mwana wa Alfayo ameketi katika ofisi ya ushuru, ofisi ya forodha, akamwambia, nifuate. Akainuka akamfuata. Kwa hiyo Mathayo vile vile anajulikana kama Lawi. Mwingine katika Agano Jipya ni Paulo ambaye vile vile anajulikana kwa jina la Sauli. Sasa hapa tukisoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 13 aya 9 tunasikia huyu akitajwa kama Sauli. Huyu Sauli kama tunavyofahamu katika historia yake alikuwa anaipenda dini ya Kiyahudi, hivyo akawa anawaua Wakristo ambao alidhani kwamba wanamkufuru Mungu au wanapinga dini, lakini baadaye Yesu akamtokea, kwa nini unaniudhi? Ni nani wewe? Akasema ni mimi Yesu. Tangia kipindi hicho akaongoka, akawa mfuasi hodari wa Yesu Kristo, akawa mwinjili wa mataifa. Kwa hiyo tunajua kwa Kiebrania anaitwa Sauli, lakini vile vile kwa Kilatini anaitwa Paulo au Paulus. Wataalamu wengine wanasema jina hili kuna ara imeondoka, lakini ni Parvulus, maana yake mdogo. Kwa hiyo ni Paulus jina la Kilatini. Kwa hiyo tunaona uwepo wa hayo majina mawili katika maandiko matakatifu. Kwa hiyo tukiangalia tena kwa haraka haraka, kuna Tomaso ambaye aliitwa Pacha au Didymus. Kuna wengine katika Agano la Kale aliitwa Edomu, akaitwa Esau. Tunasoma Mwanzo sura ya 36 aya ya kwanza hadi ya 8. Kuna Esther ambaye ni Hadasa. Kuna Jedidia ambaye ni Sulemani. Kuna Yohane ambaye ni Marko. Kuna Lawi ambaye ni Mathayo. Kuna Paulo ambaye ni Sauli. Tunaona haya ni majina mawili. Kwa hiyo tumeona kwamba kumbe kuna kubadilisha jina, lakini vile vile inawezekana mtu ukawa na majina mawili. Hata katika ubatizo mtu anaweza akabatizwa na majina mawili, anaitwa John Bosco, John Bosco au anaitwa Anna Maria. Kwa hiyo majina mawili. Kwa hiyo inawezekana mtu kuwa na majina mawili ambalo tunarithi vile vile katika msingi wa Biblia. Kwa hiyo asili ya majina yetu ya Kikristo ambayo tunayo, tunaona kwamba msingi wake mkubwa kabisa ni maandiko matakatifu. Tumeyachunguza tangu mwanzo, tangu Adamu na Eva, tukaingia katikati humo, tukawa na manabii, tukagusa mpaka Agano Jipya hadi leo tunaweza tukasema kwa kweli majina yetu yana msingi wa maandiko matakatifu. Niwashukuru na kuwapongeza kwa kufuatilia vipindi vyetu hivi ambavyo vimechimbua kwa undani kibiblia na kiteolojia asili ya majina yetu haya ya Kikristo. Katika waliotoa maoni walisema tungependa vile vile kujua majina mengine ambayo yako nje ya Biblia lakini ni ya Kikristo. Je, yameingia ingiaje? Hilo tutaendelea kulichambua katika vipindi vyetu vijavyo. Tuendelee kuwashukuru wale wanaotuongoza katika vipindi vyetu na wanaotuwezesha kuwaletea vipindi hivi, kuwaletea mfululizo wa vipindi vyetu vya IJUE Liturujia. Mungu awabariki. Tumalizie kwa sala. Tunakimbilia ulinzi wako, Mzazi Mtakatifu wa Mungu, usitunyime tukiomba katika shida zetu, utuopoe siku zote kila tuingiapo hatarini. Ee Bikira mtukufu uliyebarikiwa. Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Tumtukuze Bwana, tumshukuru Mungu.